Bado ni mshike mshike sana viwanjani kwa tetesi za usajili na of course kwa Simon Epi Godfrey Msuva ambaye pia ilikuwa ni rada ya muda mrefu sana kwa klabu ya Wananchi, lakini imekuwa ni tafsiri ambayo kwa rais wa klabu, I mean Rais Engineer Hersi, baada ya kuweza kumkosa Philip Kinzumbi, na of course imekuwa ni lawama kubwa sana, huku watu wengi walitarajia sana kuweza kumuona Philip Kinzumbi ama Simon Msuva, japokuwa kwa upande wa Simon Msuva ni jambo ambalo kidogo limekuwa na ugumu wa muda mrefu sana, lakini ni matarajio makubwa sana kwa Simon Msuva kuja kuchezea kwenye klabu ya Wananchi ama kumalizia soka lake na kuja kuonekana pia katika mwenendo ambao kila mmoja huenda akautarajia. Lakini kwa upande wa Philip Kinzumbi mambo ndo amekuwa ndivyo sivyo, na ni moja pia aina za tetesi za usajili. Lakini pia kwa upande mwingine kumekuwa na wachezaji ambao wamekuwa wakigombaniwa sana kwa upande wa klabu ya Wananchi, lakini pia na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, akiwemo pia mchezaji Mabululu, pia ilikuwa ni target kubwa ya Wananchi, lakini pia na target ya Wanasimba. Lakini kwa Mutale pia ni vivyo hivyo, wachezaji ambao wamekuwa kidogo na changamoto ya kuweza kugombaniwa, na yote kwa yote huwaga inamalizwa ama huwaga utata unamalizwa kwa upande wa kuweza kusainishwa mkataba, yani mchezaji kumuita lakini kufika airport kusainishwa na timu nyingine ni jambo la kawaida sana. Kwa hiyo bado mambo yamekuwa ni mshike mshike sana viwanjani kwa upande wa klabu ya Simba na upande wa klabu ya Wananchi, lakini kikubwa ni kuzidi kusikilizia, lakini pia kuzidi kujaribu sana kuangalia kwamba itakuwaje, kwa sababu kwa upande wa klabu ya Simba inazidi kutengeneza ile build up ya timu ili mradi kwa wachezaji ambao wameweza kuachwa akiwemo Saido Ntibazonkiza ambaye inabidi aweze kupatikana mbadala wa Saido Ntibazonkiza ambaye anaelekea kwenye klabu ya Coastal Union ambayo itashiriki kombe la shirikisho kwa mwaka 2024 mwaka 2025. Lakini see you next time, na cha msingi unachotakiwa kufanya ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment ili mradi zidi kwa kwanza kupata update zetu zote za Hatuboi Media.